Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini pia umetana notification. Nikukumbushe tu kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, kutana notification itakusaidia kupata taarifa zetu masaa 24 siku 7 za wiki, moja kwa moja kutoka hapa Talent Online TV. Utakuwa upitwi na jambo lolote lile. Lakini pia Instagram nikukumbushe pia unaweza kutufollow kule kwa ajili ya kupata habari za kimichezo zaidi, pia habari za mastaa wa hapa TZ, lakini pia halikadhalika kwa nchi za nje kule masaa 24 pia kule tunaweza kukuwekea habari zetu bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida yetu kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako anga za kitaifa, hali kadhalika za kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ama meza ama dawati la michezo la Talent Sport kufahamishana kile ambacho kimejiri, na moja kwa moja tunaambiwa James Kotei asaini Yanga Sport Club miaka 2. Twende, ni kwamba mitandao mbalimbali ya Ghana imeripoti kuwa kiungo wa zamani wa klabu ya Simba James Kotei, raia wa Ghana, amefanya mazungumzo na klabu ya Yanga na amekubali kujiunga na klabu hiyo kwa mkataba wa miaka 2 kama mchezaji huru baada ya kuvunja mkataba wake na klabu ya FC Slavia Moyers ya nchini Belarus. James Kotei huyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao walitishia sana msimu wa 2017, 18, 18, 19. Alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia Simba walikuwa wakimtegemea sana, lakini mwisho wa siku aliondoka, nadhani baada ya mkataba wake kumalizika pale Msimbazi. Wekundu hao wakaamua kumwachia na kutimkia huko Slavia FC ya nchini Belarus. Lakini pia nikukumbushe ni kutoka pale Ghana kule kwa kina Asamoah Gyan hivyo. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini pia kama ndo mara ya kwanza huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification, taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Bwana, ni masaa 24 siku 7 za wiki. Hakikisha kwamba haupitwi na habari zozote zile, ziwe za kitaifa hali kadhalika za kimataifa, nikimaanisha hapa nyumbani, hali kadhalika kule kwa wenzetu. Kumbuka sasa hivi ligi imerudi tukiwa tunamaliza maliza msimu 19 au 20, 20, 21, naweza nikasema hivyo. Sawa. Instagram kule tufuatilie kwa ajili ya kupata pia habari mbalimbali za wasanii, lakini pia za kimichezo. Sina la ziada, nipende tu kukutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Pia usisahau kulike, share, comment ili tuweze kupata mchango wako. Tunaamini bila wewe Talent Online TV hatujafika kokote pale. Asante na nikutakie pia kazi njema.